Give him praise better you can.
Mpe sifa kadiri uwezavyo.
If you know Jesus,
Kama unamjua Yesu, anastahili sifa zote.
he deserves all the praise. You should not feel shy
Usione haya
to praise him through clapping your hands
kumsifu yeye kwa kupiga makofi yako kwa Yesu.
to Jesus. Remember one thing.
Kumbuka kitu kimoja, kusanyiko hili
This gathering is a gathering because of the love of Jesus Christ.
ni kusanyiko linalotokana na upendo wa Kristo, sio kusanyiko la kibinadamu.
It is not a human gathering. There is no way people they can gather together
Haiwezekani watu wakakusanyika pamoja
and mention the name Jesus if Jesus is not involved.
na wakalitaja jina la Yesu kama Yesu hahusiki hapo.
So it's very important to keep clapping our hand to Jesus and to keep giving him praise, because he is our Lord and Savior.
Kwa hiyo ni muhimu sana kuendelea kumpigia Yesu makofi na kuendelea kumpatia sifa zake, kwa sababu yeye ndiye Bwana na Mwokozi wetu, yeye ni mponyaji wetu, mtoaji wetu, mlinzi wetu, na hata hivyo pia yeye ndiye kila kitu.
He is our healer, provider, protector, and by the way, is everything. So among the things as a Christian, we must understand Jesus Christ is able to do anything for our life.
Kwa hiyo kati ya vitu kama Mkristo lazima tuvielewe kwamba Yesu Kristo anaweza kufanya chochote maishani mwetu.
He's acknowledging what we are going through.
Anatambua hali tunayopitia,
He can carry our challenge.
anaweza kubeba changamoto zetu, anaweza kubeba hali zetu.
He can carry our circumstance. By the way, it is only him who can hide our feeling.
Na hata hivyo pia yeye pekee ndiye awezaye kuficha hisia zetu.
Nobody can do it.
Hakuna awezaye kufanya hivyo.
So just be happy and make sure every day, as long you are alive, Jesus is your strength.
Kwa hiyo uwe mwenye furaha na uhakikishe kila siku, kwa kuwa uko hai, Yesu Kristo ndiye nguvu zako, nguvu zako.
Your strength. Remember one thing.
Kumbuka kitu kimoja, kama Yesu ni kila kitu maishani mwako, ni kila kitu maishani mwako,
If Jesus is everything in your life, is everything in your life, there is no way you can worry about what is coming in your life.
haiwezekani ukaogopa kinachokuja kwenye maisha yako.
No way you can worry.
Haiwezekani ukaogopa.
Why?
Kwa nini?
There is no human power or human ability or human knowledge can make or can know how to overcome what is going through.
Hakuna nguvu za kibinadamu au uwezo wa kibinadamu au maarifa ya kibinadamu yanaweza kufanya ukashinda kile unachokipitia.
No way. No way.
Haiwezekani, hakuna.
I know you're here purposely because you know Jesus is the solution of everything in your life.
Najua uko hapa kwa kusudi moja, kwa sababu unajua Yesu ni suluhisho la kila kitu kwenye maisha yako.
And even devil knows he can overcome the person who don't believe in Christ.
Na hata shetani anajua anaweza kumshinda asiyemwamini Kristo,
But he cannot overcome the person who believes in Christ.
lakini hawezi kumshinda mtu anayemwamini Kristo.
No way devil he can overcome if you believe in Christ.
Hakuna namna shetani akakushinda ukimwamini Kristo.
That's why every day we are preaching, and there are some teachers, pastors, prophets, and apostles.
Ndio maana kila siku tunahubiri, walimu, wachungaji, mitume na manabii,
We are convincing people to accept Jesus.
tunawashawishi watu wampokee Yesu.
Why?
Kwa nini?
Because we know we don't have another way that can make us to help them or them to be helped out of having Jesus Christ.
Kwa sababu tunajua hatuna njia nyingine tena inayoweza kutufanya tuwasaidie au wao wapate msaada nje ya kuwa na Yesu Kristo.
Yeah, it's not about living.
Sio swala la kuishi, ni swala la kuwa na Kristo.
No, it's about having Christ. That's why a person of Jesus,
Ndio maana mtu mwenye Yesu haijalishi atapitia nini, hawezi kuogopa, kwa sababu Biblia inatuambia sio sisi tena,
no matter what you go through, he cannot worry. Because the Bible is telling us, it's no longer us, but it's Christ operating in us.
bali Kristo ndiye atendaye ndani yetu.
Remember, Jesus is the strength in our weakness.
Kumbuka Yesu ndiye nguvu wakati wa udhaifu wetu.
What makes us to accept Jesus?
Kwa nini tunampokea Yesu?
Because we know we are very weak
Kwa sababu tunajua sisi ni wadhaifu mno kushinda kilicho mbele yetu.
to overcome what is in front of us. We are very weak.
Tu wadhaifu sana, lakini Yesu ndiye nguvu zetu,
But Jesus is our strength. Is everything that we can have.
ni kila kitu tunachoweza kuwa nacho.
You can have your seat.
Unaweza kuketi.
So I'm happy.
Kwa hiyo ninafurahi na furaha mno
I'm very happy to meet with you again.
kukutana nawe tena.
Yes, some of you I know the Sunday, the past Sunday service.
Wengine tulionana Jumapili iliyopita
Others will meet today.
na wengine tumekutana leo, lakini namsifu Mungu,
But I praise God. I'm continuing to pray for you.
naendelea kukuombea, bado naendelea kukuombea.
I'm still praying for you. It's a duty of the man of God.
Huo ni wajibu wa mtumishi wa Mungu.
As you know, We pray for each other.
Kama unavyojua, Tunaombeana sisi kwa sisi, tunatiana nguvu sisi kwa sisi, kwa sababu hakuna namna tunaweza kuwa na umoja
We strengthen one another. Because there is no way we can have unity if we cannot pray for one another.
tusipoombeana.
No way.
Haiwezekani.
Praise God, hallelujah.
Sifu Mungu, haleluya.
As a Christian, we may go through different challenges,
Kama Wakristo lazima tupitie changamoto mbalimbali,
but you need my prayer
lakini unahitaji maombi yangu nami nahitaji maombi yako.
and I need your prayer. Together, we overcome the devil.
Kwa pamoja tunamshinda shetani.
Praise God, hallelujah.
Sifu Mungu, haleluya.
So together we do what?
Kwa hiyo kwa pamoja tunafanya nini?
We overcome what? The devil.
Tunamshinda shetani.
You cannot overcome yourself alone.
Hauwezi kushinda ukiwa mwenyewe.
No, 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 no.
Hapana.
Together, we pray for each other.
Pamoja tukiombeana, tunatiana nguvu.
We strengthen one another. That's why Jesus, He prayed for us.
Ndio maana Yesu alituombea akasema, Baba, wawe na umoja kama tulivyo na umoja.
He said, Father, let them have unity like the way we have. Why?
Kwa nini?
Because Jesus, He knew one thing.
Kwa sababu Yesu anajua kitu kimoja:
The only power that can make it to defeat the devil
nguvu pekee itakayokufanya ushinde shetani
is to pray for one another.
ni kuombeana.
If you are strong in this area,
Ukiwa imara katika eneo hili, utakuwa dhaifu upande huu.
you will be weak in this area. So somebody may be strong in this area,
Kwa hiyo kuna mtu anaweza kuwa imara upande mwingine
and aside he may be weak.
na upande mwingine akawa dhaifu.
So you pray one another.
Kwa hiyo ni kuombeana.
That's the meaning of Christian.
Hiyo ndio maana ya Kristo.
We don't condemn to one another.
Hatuhukumiani sisi kwa sisi.
Praise God, hallelujah.
Sifu Mungu, haleluya.
I glorify God
Ninamtukuza Mungu
for His love, mercy, and the kindness,
kwa ajili ya upendo wake, rehema zake na wema wake, kwa kutupatia siku nyingine nzuri
for giving us another beautiful day that can make us
ambayo itatufanya sisi
to learn more about Him.
tujifunze zaidi kwa habari yake.
Because there is no way
Kwa hiyo, kwa sababu hakuna namna tunaweza kuishi na kumpendeza Mungu au tukafanikiwa
we can live and praise God or be successful in Christ's way if we don't have the knowledge of God.
katika njia ya Kristo tusipokuwa na maarifa ya kimungu.
No way.
Hakuna namna.
Without knowledge, it is very easy people to die.
Pasipo maarifa ni rahisi sana watu kufa.
It's very easy people to lose the way.
Ni rahisi sana watu kuipoteza njia yao.
Complaining in our life is coming and driving our heart is because the knowledge of God is not full in our heart.
Malalamiko katika maisha yetu yanakuja na kuendesha mioyo yetu ni kwa sababu maarifa ya Mungu hayajajaa mioyoni mwetu.
And most of the time, we don't have the right prayer.
Na wakati mwingi hatuna maombi sahihi.
We just praying, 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 praying.
Tunaomba, tunaomba, tunaomba,
But we don't have the right prayer.
lakini hatuna maombi sahihi.
Why most of the time we are praying more and being driven with a challenge?
Kwa nini wakati mwingi tunaomba zaidi na bado tunaendeshwa na changamoto?
Why?
Kwa nini?
It's because we don't know what can make us to have the right prayer.
Ni kwa sababu hatujui ni nini kitakachotufanya kuwa na maombi sahihi.
Because most of Christians, we are praying because of the challenge.
Kwa sababu Wakristo wengi tunaomba kwa sababu ya changamoto.
So challenge becomes now the Holy Spirit in our life.
Kwa hiyo changamoto ndiyo inakuwa Roho Mtakatifu kwenye maisha yetu.
To a Christian now,
Kwa Mkristo sasa, changamoto
challenge becomes the Holy Spirit.
ndio inakuwa Roho Mtakatifu.
So when we are going through challenge, so we pray.
Kwa hiyo tunapopitia changamoto tunaomba,
But if there's no challenge, we cannot pray.
lakini pasipokuwa na changamoto hatuwezi kuomba.
So we have been kind of this prayer,
Kwa hiyo tumekuwa na aina ya maombi ya namna hii, maombi
the prayer that provokes with the Holy, with a challenge.
yaliyotokana na changamoto.
Because of challenge, you pray.
Kwa sababu ya changamoto unaomba.
Because of challenge, you pray.
Kwa sababu ya changamoto unaomba.
Because of challenge, you pray.
Kwa sababu ya changamoto unaomba.
So how can you pray? How can you praise God?
Kwa hiyo unawezaje kumpendeza Mungu?
No way you can praise God.
Haiwezekani ukamsifu Mungu.
No way.
Haiwezekani.
Because always you become deep in prayer
Kwa sababu wakati wote unakuwa umezama tu kwenye maombi
because when you are going challenge.
unapopitia changamoto.
When you don't go through challenge, you cannot pray.
Usipopitia changamoto yoyote hauwezi kuomba, utapata utulivu.
You relax. Praise God, hallelujah.
Sifu Mungu, haleluya.
So meaning, we don't have the right prayer.
Maana yake hatuna maombi sahihi.
We don't have the right prayer.
Hatuna maombi sahihi.
Because if you cannot have a right prayer,
Kwa sababu usipokuwa na maombi sahihi,
your prayer cannot be a prayer of pleasing your heavenly Father.
maombi yako hayawezi kuwa maombi ya kumpendeza Baba yako wa mbinguni.
Praise God.
Sifu Mungu, haleluya.
There are two kinds of prayer.
Kuna maombi ya aina mbili.
There are two kinds of right prayer.
Kuna aina mbili ya maombi sahihi.
The first prayer, it's a prayer that being revealed with the Holy Spirit.
Maombi ya kwanza ni maombi ambayo umefunuliwa na Roho Mtakatifu.
Praise God.
Sifu Mungu, haleluya.
Because the Holy Spirit, He can instruct you the prayer that you need to pray in that time.
Kwa sababu Roho Mtakatifu anaweza kukuelekeza maombi unayopaswa kuomba kwa wakati husika.
So every prayer that we are receiving instruction from the Holy Spirit, that prayer is the right prayer.
Kwa hiyo kila maombi tunapokea maelekezo kwa Roho Mtakatifu, hayo maombi ni maombi sahihi.
But the prayer that we pray out of the instruction of the Holy Spirit,
Lakini maombi tunayoomba nje ya maelekezo ya Roho Mtakatifu, hayo maombi sio maombi sahihi.
that prayer cannot be the right prayer. Praise God, hallelujah.
Sifu Mungu, haleluya.
We have two kinds of the right prayer.
Tuna aina mbili ya maombi sahihi.
The first prayer,
Ombi la kwanza
it's a prayer that you are instructed by the Holy Spirit.
ni maombi ambayo umeelekezwa na Roho Mtakatifu.
In the time that God wants you to pray
Wakati ambao Mungu anataka uombe, umwombee mtumishi wa Mungu au watumishi wa Mungu,
to the minister of God or the ministers of God, you pray about financial breakthrough.
wewe unaanza kuombea mpenyo wa kiuchumi.
You can see how far it's faced.
Unaweza kuona sasa
The time God you want you to fast to pray
wakati anapotaka Mungu ufunge na kuomba
for your family, you pray
kwa ajili ya familia yako, wewe unaomba kwa ajili ya ndoa yako.
for your marriage. So we have been moving and driving.
Kwa hiyo tumekuwa tukiongozwa na kuendeshwa, tunaendeshwa, tumekuwa tukiendeshwa na changamoto na hali ndio inatufanya.
We have been driving. We have been driving with a situation. Situation makes us, administration is giving us instruction to pray.
Maana yake hali zetu zinatupa maelekezo ya kuomba na sio Roho Mtakatifu.
To pray. Not the Holy Spirit. Because the greatest successful prayer,
Kwa sababu maombi yenye mafanikio makubwa
it's a prayer that you have given with the Holy Spirit.
ni maombi unayopewa na Roho Mtakatifu.
Because the Holy Spirit, He knows the right prayer that can please your Heavenly Father.
Kwa sababu Roho Mtakatifu anajua maombi sahihi yanaweza kumpendeza Baba yako wa mbinguni.
He knows the right prayer that can make your Heavenly Father to answer quickly.
Anajua maombi sahihi yanaweza kumfanya Baba yako wa mbinguni akujibu kwa haraka.
But out of it, you will be driven with challenge.
Lakini nje hapo utaendeshwa na changamoto.
Your son is sick,
Mwanao anaumwa, unafunga, unafunga.
you fast. You fast. When he's not sick, you don't fast.
Akiwa haumwi, haufungi, hauombi.
You don't pray. When the business is well,
Biashara yako inapokuwa vizuri, haufungi, hauombi.
you don't fast. You don't pray. But when the challenge in business,
Lakini panapopatikana changamoto kwenye biashara, ndipo unafunga.
you fast. So, challenge is giving you instruction.
Kwa hiyo changamoto inakupa maelekezo.
Yet, as a Christian, we must receive the instruction from the Holy Spirit.
Wakati kama Mkristo lazima tupokee maelekezo kwa Roho Mtakatifu.
We cannot be driven with a challenge.
Hatuwezi kuendeshwa na changamoto, na changamoto haiwezi kuwa sauti yetu.
And a challenge cannot be our voice. Praise God, hallelujah.
Sifu Mungu, haleluya.
That's why, because most of a Christian, we are receiving the instruction from the challenge.
Ndio maana kwa sababu Wakristo wengi tunapokea maelekezo kutoka kwenye changamoto, tusipopata majibu tunalalamika.
When we don't get the answer, we complain. The more we complain, we are staying far away from God.
Kadiri tunavyolalamika tunazidi kukaa mbali na Mungu.
Because God, there is no way He can answer the prayer of somebody who is receiving the prayer from the challenge.
Kwa sababu haiwezekani Mungu akamjibu mtu ambaye anapokea maelekezo ya maombi kutoka kwenye changamoto.
Praise God, hallelujah.
Sifu Mungu, haleluya.
Every time, challenge is telling you to fast.
Kila wakati changamoto inakwambia ufunge.
When there is no challenge, no fasting.
Pasipokuwa na changamoto hakuna mfungo.
No fasting.
Hakuna mfungo.
No prayer.
Hakuna maombi.
No prayer.
Hakuna maombi.
But you're waiting challenge to come.
Lakini unaisubiri changamoto hichi.
You're waiting challenge to come.
Unaisubiri changamoto hichi.
You're waiting challenge to what? To come.
Unaisubiri changamoto hichi.
So challenge is your Holy Spirit.
Kwa hiyo changamoto ndiyo imekuwa Roho wako Mtakatifu.
It's the Holy Spirit.
Ndio Roho Mtakatifu kwako.
Because every time when challenges come in your life,
Kwa sababu kila wakati changamoto inapokuja kwenye maisha yako, unafunga, unaomba.
you fast, you pray. When there's no challenge, no fasting, no praying.
Pasipokuwa na changamoto hakuna mfungo, hakuna maombi.
So now you are living the life of being a slave with darkness.
Kwa hiyo sasa unaishi maisha ya kuwa mtumwa Wa giza.
Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
Prayer is our daily life.
Maombi ndio maisha yetu ya kila siku.
Whether you have challenge or you don't have, it's our duty to talk to our Heavenly Father every day.
Iwe una changamoto au hauna, ni wajibu wetu kuzungumza na Baba yetu wa mbinguni kila siku.
Praise God, hallelujah.
Sifu Mungu, haleluya.
I'm talking about the right prayer.
Nazungumzia maombi sahihi.
The right prayer.
Maombi sahihi.
Another right prayer that can make you to be out or can make you to escape,
Maombi mengine yaliyo sahihi yanakufanya uweze kutoka au yanaweza kufanya ukwepe
to be led by challenge, is to remember where God took you.
kuongozwa na changamoto, ni kukumbuka ni wapi alikokutoa Mungu.
Because if you remember where God took you from, you will know the right prayer to pray in that time.
Kwa sababu ukikumbuka Mungu amekutoa wapi, utajua maombi sahihi ya kuomba wakati kama huo.
Praise God. If you know where God took you,
Sifu Mungu, haleluya. Ukijua alikokutoa Mungu,
there is no you can be driven with challenge.
hauwezi kuendeshwa na changamoto.
But if you forget where God took you from, there is no way you can have the right prayer.
Lakini kama umesahau Mungu alikokutoa, hakuna namna unaweza kuwa na maombi sahihi.
But if you remember where you are coming from, it is very easy to have the right prayer to pray to God.
Lakini ukikumbuka umetoka wapi, ni rahisi sana kuwa na maombi sahihi ya kuomba mbele za Mungu.
But most of us, we don't have that time of meditating to remember where God took.
Lakini wengi wetu hatuna muda huo wa kutafakari kukumbuka alikotutoa Mungu.
So no matter you are in which kind of challenge, you should not allow the challenge to give you instruction.
Kwa hiyo haijalishi kwa kuna changamoto aina gani, usiruhusu changamoto ikupe maelekezo.
Nowadays, what you need to do as a Christian, when you are going through challenge, first of all, don't look at the challenge.
Siku hizi unachotakiwa kufanya kama Mkristo, unapopitia changamoto, jambo la kwanza usiangalie changamoto, lakini kwenye changamoto kumbuka alikokutoa Mungu.
But in challenge, remember where God took you. When you know where God took you, in that time you cannot complain.
Ukijua alikokutoa Mungu, wakati huo
You cannot complain.
hauwezi kulalamika.
You will see you are in challenge and then you are praising God.
Utajiona kwenye changamoto na unamsifu Mungu, unamsifu Mungu.
You are praising God. You don't praise God because of the challenge,
Hausifu kwa sababu ya changamoto, lakini kwa sababu unaukumbuka wema wake, unaukumbuka wema wake.
but because you remember His goodness. You remember His goodness. So you will just pray the prayer of praise.
Kwa hiyo utaomba maombi ya kumsifu.
Praise God.
Sifu Mungu, haleluya.
Meaning, God, you are the one.
Maana Mungu, wewe ndiye uliyeniponya, ulinikomboa, ulinilinda, ulinitunza, ulinilinda.
You healed me. You delivered me. You secure me. You keep me. You protect me. Even now, I'm in this challenge.
Hata sasa niko kwenye changamoto hii, sitafunga ili changamoto iondoke, lakini nitaomba nikupe sifa, nitaomba nikushukuru.
I cannot fast this time to come out. But I will pray to give you praise. I will pray to thank you. The devil will wonder how this person in this challenge is fasting to pray the prayer of thanks God.
Shetani atashangaa, inawezekanaje mtu huyu kwenye hii changamoto anafunga kuomba maombi ya kumshukuru Mungu?
You will wonder.
Atashangaa, umepata siri.
You get a secret. Kwamba katika changamoto hii niliyokuwa nayo, nisiangalie changamoto ila nikumbuke Mungu amenitoa wapi. If you know where God took you, kwenye ile presence of the challenge, utamwomba maombi ya kushukuru.
Ukijua alikokutoa Mungu.
Why?
Kwa nini?
Because you see, this is the right prayer.
Kwa sababu unaona haya ndiyo maombi sahihi.
The right prayer.
Maombi sahihi, kukumbuka alikonitoa Mungu, alikonitoa Mungu.
To remember where God took me from. Where God took me from. Should I have been driven with challenge?
Je, niendeshwe na changamoto?
Should I allow the child now to complain?
Sasa niruhusu changamoto inifanye nilalamike?
Should I allow the child to cry?
Niruhusu changamoto inifanye nilie?
So meaning there's no goodness of God in the past life.
Je, maana yake kwenye maisha yangu ya nyuma hakukuwa na wema wowote wa Mungu?
There's no past in past life.
Kwenye maisha yangu ya nyuma hakukuwa na wema wa Mungu?
There's no goodness of God. There's no goodness of God in my past life.
Hakuna wema wa Mungu kwenye maisha yangu ya nyuma.
There was a goodness of God.
Kulikuwa na wema wa Mungu, kulikuwa na wema wa Mungu.
There was goodness of God. So now, I will give him thanks for your goodness.
Kwa hiyo sasa nitakushukuru kwa ajili ya wema wako, nitakushukuru kwa ajili ya uzuri wako, kwa ajili ya ulinzi wako kwangu.
I will give him thanks for your beauty, for protecting me. Pray, and I know even now, you are with me.
Najua hata sasa u pamoja nami.
It is not easy
Sio kitu rahisi
to pray a thankful prayer in the time of bleeding.
kuomba maombi ya kushukuru wakati ambapo unavuja damu.
It's not easy.
Sio kitu rahisi,
But it's come from the people who remember where God took from.
bali hilo linatokea kwa watu wanaokumbuka alikowatoa Mungu.
That's why Christian, we don't fear death.
Ndio maana Wakristo hatuogopi mauti.
We don't fear death.
Hatuogopi mauti.
Praise God, hallelujah.
Sifa Mungu, haleluya.
I don't know if you get what I'm saying here.
Sijui kama unapata anachosema.
So I say the first right prayer,
Nasema ombi la kwanza lililo sahihi ni maombi
it's a prayer that you are given or instructed by the Holy Spirit.
unaelekezwa au unapewa maelekezo na Roho Mtakatifu.
Another good prayer in the time of challenge is to remember where God took you from.
Na maombi mengine mazuri wakati wa changamoto ni kukumbuka ni wapi alikokutoa Mungu.
If you remember where God took you from, you find yourself changing your heart
Ukikumbuka Mungu alikokutoa, utajikuta unaubadili moyo wako
and start praying a thankful prayer.
na kuanza kuomba maombi ya kushukuru
Not what is going on.
na sio kinachoendelea.
The Bible is telling you, the people of Israel, among the things that makes them to complain, to sin against God,
Biblia inatuambia wana wa Israeli, kati ya vitu vilivyofanya wao walalamike na kumtenda Mungu dhambi, walisahau wema wa Mungu kwenye changamoto yao.
and to sin against God, they forget the goodness of God in their challenge. They forget the goodness of God in the challenge that they were in.
Walisahau hilo wema wa Mungu katika changamoto ambayo walikuwa nayo.
So they pray a wrong prayer.
Kwa hiyo waliomba maombi yasiyokuwa sahihi, maombi ya manunguniko.
The prayer of murmuring. Do you get it?
Umeona?
They pray the prayer in the challenge by the prayer of complaining.
Waliomba maombi kwenye changamoto, lakini ni maombi ya manunguniko.
The prayer of complaining.
Maombi ya manunguniko.
Why?
Kwa nini?
Because they forget where God took you.
Kwa sababu walisahau kule alikowatoa Mungu.
Because they forget it.
Kwa sababu wamesahau hilo, walikuwa wanaendeshwa na changamoto na changamoto.
So they were driven with challenge. With challenge. They were instructed with challenge.
Walielekezwa na changamoto.
Remember one thing.
Kumbuka kitu kimoja,
Challenge is coming in your life
changamoto inakuja kwenye maisha yako kukuimarisha
to strengthen you or to make you to sin against God
au ikufanye kwamba umtende Mungu dhambi au ukae mbali kabisa na Mungu.
or to stay away from God. It takes to have a spiritual understanding
Inahitaji hapo uwe na uelewa wa kiroho ili uelewe
to understand that the God who was with you in your mother's womb,
kwamba Mungu alikuwa pamoja nawe kwenye tumbo la mama yako, atakuhifadhi salama, akakuhifadhi salama siku ya kuzaliwa kwako, siku ulipozaliwa, kati ya watu mamilioni waliokufa, lakini Mungu alikuhifadhi salama.
He kept you safe the day you were born. The day we were born, among the millions of people, those who died, but God keep you safe. So now in the challenge, you will give God thanks because you know one thing.
Kwa hiyo sasa kwenye changamoto utamshukuru Mungu kwa sababu unajua kitu kimoja, kwenye ule upepo uliokuwa unaendelea kwenye hospitali mbalimbali uliofanya watu wengi wafe, mimi nikaendelea kuishi.
In that wind that was going on in the different hospital that makes the many people to die, me, I was alive. He was God, and He is still God.
Alikuwa ni Mungu na bado ni Mungu, yuko pamoja naye hata kwenye changamoto hii.
He is with me. And even in this challenge, I am dancing. We are dancing the challenge.
Ninacheza kwenye changamoto, tunacheza kwenye changamoto.
We are dancing in the challenge. When you know where God took you from.
Unajua alikokutoa Mungu.
If you know where God took you from, it's very easy.
Ukijua alikokutoa Mungu ni rahisi sana, unavuja damu na bado unacheza na unacheza.
You are bleeding, and then you are dancing, and then you are dancing. What makes you to dance?
Nini kinakufanya ucheze?
That I'm not going to die because I know I was a young, I was a kid.
Sitakufa kwa sababu najua nilikuwa mdogo, nilikuwa mtoto, sasa mimi ni mtu mzima, mimi ni mtu mzima sasa, nimeuona mkono wa Mungu, nilipitia hali mbalimbali, changamoto mbalimbali,
Now I'm old now. I'm old now. I've seen the hand of God. I went through different circumstances, different challenges at my age, but I've seen the mighty hand of God keeping me safe.
lakini niliona mkono mkuu wa Mungu umenihifadhi salama
Even the day before being born again,
hata kabla sijaokoka.
the hand of God was there.
Mkono wa Mungu ulikuwepo.
So among the things that you don't understand,
Kwa hiyo kati ya vitu ambavyo sielewi,
you think the day that you are not born again,
unadhani siku ambayo ulikuwa hujaokoka Mungu hakuwa na wewe.
God was not with you. My dear, you are cheating yourself.
Mpendwa, unajidanganya mwenyewe.
All the foolishness that you are doing,
Upumbavu wote unaofanya, uliokuwa unaufanya kabla ya kuokoka, Mungu anaujua.
you were doing before being born again, God knew it. But He counts as you are His son.
Alikuhesabu kama mtoto wake
Before you being born again, with the sin that you are committing, God is supplying His goodness
kabla yako wewe kuokoka na dhambi ulizokuwa unatenda, Mungu alisambaza wema wake kwa makusudi kabisa.
purposely to know one thing.
Ujue kitu kimoja, kwamba siku moja utaingia kwenye nyumba yake, siku moja utaingia kwenye uwepo wake.
One day you will enter in His house. One day you will enter in His presence. He knew it. He knew it.
Alijua,
But you don't remember all the things.
lakini hukumbuki mambo yote hayo.
Most of Christians, because we are born again, when we went through challenge, we start saying, what's the difference?
Unajua Wakristo wengi, kwa sababu tumeokoka, tunapopitia changamoto tunaanza kusema tofauti ni nini sasa?
Why I'm doing the same thing that I was doing there?
Mbona nafanya kitu kile kile nilikuwa nafanya nyakati zile?
Why? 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 You are crying.
Kwa nini? Kwa nini? Unalia.
You are crying.
Unalia.
Remember, God is good even in your challenge.
Kumbuka, Mungu ni mwema hata kwenye changamoto yako.
So most of the time, we don't pray the right prayer because we don't remember where God took us from.
Kwa hiyo wakati mwingi hatuombi maombi sahihi kwa sababu hatukumbuki Mungu ametutoa wapi.
Where God took you.
Mungu amekutoa wapi?
Where?
Wapi?
You are more in challenge.
Uko kwenye changamoto zaidi.
God, He stayed away from the people of Israel.
Mungu alikaa mbali na wana wa Israeli, yaani kwa wateule wake.
I mean, for His chosen one. He stayed away from them.
Akakaa mbali nao.
He stayed away from them.
Alikaa mbali nao.
He paid all the price.
Alilipa gharama yote.
He performed all the miracle in Egypt.
Alitenda miujiza yote kule Misri.
All the miracle.
Miujiza yote.
But at the end of the day, he said it is enough.
Lakini mwisho wa siku akasema inatosha.
Because these people, they complain
Kwa sababu watu hawa wamelalamika
as if nothing I did in their life.
kana kwamba sijawatendea chochote maishani mwao.
Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
So these people now, they are complaining
Kwa hiyo watu hao sasa wanalalamika
because of just this little challenge.
kwa sababu ya changamoto hii ndogo tu.
I delivered them from the slave house.
Nami nimewakomboa kwenye nyumba ya utumwa.
I helped them. I perform all the miracles.
Nimetenda miujiza yote.
I keep them. I protect them.
Nimewahifadhi, nimewalinda.
But now I'm receiving the feedback of murmuring.
Sasa napokea mrejesho wa manunguniko.
Serious?
Hivi ni kweli?
He said, no.
Akasema hapana, nina upendo, lakini ngoja nikae nao mbali.
I have love. But let me stay away. Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
Are we together? Because one thing they're supposed to do
Kwa sababu jambo moja walilopaswa kufanya ni kumsifu Mungu.
is to praise God. We are in the desert.
Tuko jangwani, ni kweli
It is true. We are going through challenge.
tunapitia changamoto, lakini tunaye Mungu.
But we have God. We have God who delivered us.
Tunaye Mungu
Who delivered us from the hand of the great king.
aliyetukomboa kwenye mkono wa mfalme mkuu,
The king who has the power and the army.
mfalme mwenye nguvu na majeshi, Farao.
Pharaoh. He delivered us.
Ametukomboa sisi, ametuonyesha nguvu zake, ametuonyesha ukuu wake.
He showed us his power. He showed us his greatness. But God, he was bitter because they were complaining.
Lakini Mungu aliumia kwa sababu aliona manunguniko yao.
So some of you, you don't see the steps of your spiritual growth because your feedback to God now is complaining.
Baadhi yenu bado hamuoni hatua za ukuaji wenu wa kiroho, kwa sababu rejesho lako kwa Mungu sasa ni malalamiko.
The prayer of complaining.
Maombi ya malalamiko.
The prayer of complaining.
Maombi ya malalamiko.
You forget all.
Umesahau yote.
You forget all.
Umesahau yote.
You are complaining as if nothing God did in your life.
Unalalamika kana kwamba hakuna alichofanya Mungu kwenye maisha yako.
Do you know the meaning of complaining?
Hivi unaijua maana ya kulalamika?
Complaining meaning,
Kulalamika maana yake,
since the day I was born,
tangu nilipozaliwa hujawahi kabisa kufanya chochote kwenye maisha yangu.
you have never do anything to my life. The meaning of complaining.
Hiyo ndio maana ya kulalamika.
Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
That's the meaning of complaining.
Hiyo ndio maana ya malalamiko.
Since the day I was born, you have never done anything.
Tangu nilipozaliwa hujawahi kufanya kitu chochote.
Anything.
Kitu chochote.
Which kind of God?
Ni Mungu aina gani?
Praise God. So they remove God
Sifu Mungu. Kwa hiyo walimuondoa Mungu kwa sababu ya kukosa kuelewa
because of lacking to understand the right prayer in the challenge that they were in.
maombi sahihi kwenye changamoto waliokuwa nayo.
When something is hitting your heart,
Kunapokuwa na jambo linakuumiza moyoni mwako, fanya kitu kimoja.
do one thing. Don't be overwhelmed with challenge.
Usihamasike sana na hiyo changamoto.
Remember,
Kumbuka,
get time, settle, and meditate where God took you.
pata muda, tulia, tafakari alikokutoa Mungu
Just few minutes.
kwa dakika chache tu.
Even 10 minutes, it's enough to bring all the record of your life.
Hata kwa dakika 10 tu inatosha kuleta kumbukumbu zote za maisha yako.
Seeing the day you knew yourself that I'm a man or I'm a woman,
Tangu siku ile ulipojitambua kwamba mimi ni mwanaume au mimi ni mwanamke,
you will get a right prayer.
utapata maombi sahihi.
Say, oh, he was God.
Utasema alikuwa ni Mungu.
He was God.
Alikuwa Mungu hapa.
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 So you will change your prayer.
Kwa hiyo utabadilisha maombi yako.
God, I thank you.
Mungu nakushukuru.
I thank you.
Nakushukuru.
You have been good, God.
Umekuwa ni Mungu mwema.
You have been greater God in my life.
Umekuwa Mungu mwema kwenye maisha yangu.
I have seen you since the day I was born.
Nimekuona tangu nilipozaliwa.
I have seen your goodness.
Nimeuona wema wako.
Maybe I went this nation.
Nilienda taifa hili, nikaenda kwenye taifa hili pia.
I went this nation. But you keep me safe.
Lakini ulinilinda salama.
You keep me safe.
Ulinilinda.
I went maybe to ask visa to go to USA.
Nilienda kuomba visa kwa ajili ya kwenda Marekani, na wengine hawakupata, lakini mimi nilipata.
Others don't get. But me, I get. Who am I?
Mimi ni nani?
Father, thank you. And I know even what I'm going through, you are with me to glorify yourself.
Nakushukuru Baba. Najua hata hichi ninachopitia uko pamoja nami ili ujitukuze mwenyewe.
Even in the time that I'm in, you are with me to glorify yourself.
Hata changamoto ambayo napitia sasa, uko pamoja nami ili ujitukuze mwenyewe.
That's a prayer. That's a prayer.
Hayo ndio maombi.
But us, we don't remember.
Lakini sisi hatukumbuki.
Even normally, you know, when you are living with
Hata kawaida tu,
a woman, you are living with your married woman,
ni mwanamke ambaye umeolewa
and your husband did a lot of things.
na mume wako amefanya mambo mengi sana.
And another thing, he built the house.
Na kitu kingine, amejenga nyumba.
And you know one thing, if my husband will die, this house is going to be mine.
Na unajua kitu kimoja, kama mume wangu akifa, hii nyumba itakuwa ya kwangu.
If me, I will die, it's going to be the house of my kids.
Kama mimi nikifa, itakuwa nyumba ya watoto wangu.
Praise hallelujah. Are we together?
Tuko pamoja?
You remember, among a lot of women in your village, they were pregnant, pregnant, pregnant.
Utakumbuka kati ya wanawake wengi pale kijijini kwenu walipata mimba,
But you are a married woman.
lakini wewe ni mwanamke ambaye umeolewa.
So your husband, he came to you.
Kwa hiyo mume wako amekuja kwako, amekuoa, amelipa gharama zote.
He married you. He paid everything. But now, it's very easy.
Lakini sasa ni rahisi sana,
Yani wewe. Si kwa nini yani? Najuta kweli kweli. Najuta kweli kweli. Umewahi kunifanyia, niambie umewahi kunifanyia nini wewe kwenye maisha? Amekuoa, amekulipia mali. Umekuwa mke wake. Amekupa watoto. You don't see it.
hauoni hilo?
Ah, vya kawaida hivyo, vya kawaida. Atabata naoa. Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
Praise God, hallelujah.
Sifu Mungu, haleluya.
What you have done in my life.
Ulichofanya kwenye maisha yangu, ulichofanya.
What you have done. What you have done. My wife, I married you.
Nimekuoa mke wangu kati ya mabinti wengi niliolala nao, lakini wewe ndiye niliyekuchagua.
Among out of ladies that I sleep with them, but I choose you. I choose. This is the best thing that I've done to you.
Hichi ndio kitu kizuri zaidi ambacho nimekutendea,
But you don't see it.
lakini hilo ulioni.
Kuwa kitu gani? Kuwa kitu gani? Kwa nini nisingekukubali ingekuwaje? Ingekuwaje? Nilikuonea tu huruma kwanza. Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
Why? Because we don't have time of meditating.
Kwa sababu hatuna muda wa kutafakari, tunaangalia hapa,
We are looking here. We don't look where God took us from.
hatuangalii kule alikotutoa Mungu.
If you remember what your husband did to your life,
Ukikumbuka alichokutendea mume wako kwenye maisha yako, hata hiyo pete uliyovaa yeye ndiye aliyekununulia, hiyo inatosha.
even the ring that you wear, it is him he buy for you. It is enough. Many women, they don't have ring.
Wanawake wengi hawana pete hiyo, wewe unayo pete, wewe sema asante.
But you have a ring. Just say thank you. Praise God, hallelujah.
Sifu Mungu, haleluya.
So now I'm talking about your life.
Kwa hiyo nazungumzia sasa maisha yako.
That we should not take things easily.
Usichukulie mambo kirahisi.
When God is doing things in our life,
Mungu anapotenda jambo kwenye maisha yetu, kama alifanya jana na leo hajafanya,
if we did it yesterday, but did not do it. One thing we need to remember yesterday,
kitu kimoja cha msingi ni kukumbuka jana Mungu alifanya nini kwenye maisha yetu.
what God did to our life.
But if you cannot remember,
Lakini tusipokumbuka,
there is no way.
haiwezekani.
There is no way.
Haiwezekani.
There is no way
Hakuna namna
you can have the right prayer.
unaweza kuwa na maombi sahihi.
No way.
Hakuna namna.
Your prayer can be a murmuring prayer.
Maombi yako lazima atakuwa maombi ya manunguniko.
I mean the prayer that rejecting God.
Maana yake maombi ya kumkataa Mungu.
The prayer that is just chasing God away from you.
Maombi yanayomfanya Mungu awe mbali nao.
The Bible is telling us in the book of Nehemiah there,
Biblia inatuambia katika kitabu cha Nehemia,
chapter 9, verse 16 there. Yes. Can you read? See what happened.
nitasoma kitabu cha Nehemia sura ya 9 na mstari wa 16. Lakini wao na baba zetu wakatabakari, wakafanya shingo zao kuwa ngumu, wala hawakusikiliza amri zako, ila wakakataa kutii, wala hawakuyakumbuka maajabu yako uliyoyafanya kati yao.
Wait. They did not remember
Hawakukumbuka
your greatest miracle
maajabu yako makubwa uliyoyafanya katikati yao.
that you have done among them. They don't remember.
Hawakukumbuka.
They don't remember.
Hawakukumbuka.
They forget all.
Walisahau yote,
All the goodness of what? Of God.
wema wote wa Mungu.
The falling down of Christians start there.
Anguko la mwanadamu huanzia hapo,
That makes a Christian
ambalo humfanya Mkristo aende kwa mganga wa kienyeji, ambalo humfanya Mkristo aende upande mwingine.
to go to the witch doctor. That makes a Christian to go another side. There, when you forget. Nothing is small.
Pale wanaposahau, hakuna kilicho kidogo.
Everything we are receiving from God
Kila tunachopokea kwa Mungu ni kikubwa.
is great. We should not forget.
Tusisahau,
We don't receive with our own strengths.
hatupokei kwa nguvu zetu wenyewe.
Anything we push
Chochote tunacholazimisha kukipata
to get out of God's favor,
nje ya kibali cha Mungu,
out of God's blessing, we are creating our own death.
nje ya baraka ya Mungu, tunajitengenezea mauti yetu.
And you get what I'm saying here?
Unapata anachosema hapa sasa.
He said, purposely, the reason that made them or called them to worship idol
Anasema makusudi kabisa, sababu iliyowafanya waabudu miungu ni kitu kimoja.
is one thing. They forget all what you have done in their life.
Walisahau yote aliyoyatenda kwenye maisha yao.
They forget it.
Walisahau.
So there were no another power. Listen to me. When you forget where God took you,
Unaposahau alipokutoa Mungu,
devil, he will run after you.
shetani atakufuatilia.
He will be with you.
Atakufuatilia.
Just to forget where God did in your life,
Wewe kusahau tu alichofanya Mungu kwenye maisha yako,
you are creating the spirit of devil.
unajitengenezea roho ya mauti.
Devil.
Unajitengenezea roho ya shetani.
Simple.
Ni rahisi.
Very simple.
Rahisi sana.
Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
So the Bible is telling us, when they forget,
Kwa hiyo Biblia inatuambia waliposahau,
automatically devil take place
shetani akachukua nafasi na kuwashawishi watengeneze waabudu miungu.
and convince them to worship idol. Very simple. When they forget to remember what the Lord has done in their life,
Waliposahau tu kukumbuka alichotenda Mungu kwenye maisha yao, ile miujiza
those miracles, greatness, when they forget,
waliposahau tu,
devil, he ministered to them.
shetani akawahubiria,
He ministers them. He showed them the right God to their life.
akawaonyesha Mungu sahihi kwenye maisha yao.
I don't know what I'm saying.
Sijui kama naelewa ninachosema.
He showed them the God who's supposed to be worshipped.
Akawaonyesha Mungu ambao walipaswa wamwabudu,
Not that one.
sio yule.
Praise God. Repeat again. Did they?
Lakini wao na baba zetu wakatabakari, wakafanya shingo zao kuwa ngumu, wala hawakusikiliza amri zako, ila wakakataa kutii, wala hawakuyakumbuka maajabu yako uliyoyafanya kati yao.
Wala hawakuyakumbuka maajabu. How many great things God has done in your life.
Ni mambo mangapi makubwa Mungu amefanya kwenye maisha yao?
How many? How many?
Ni mangapi?
How many?
Ni mambo mangapi?
Some of you things was very easy in your life.
Baadhi yenu mambo yalikuwa rahisi sana kwenye maisha yenu.
How many things could you have done in your life?
Ni mambo mangapi Mungu amefanya kwenye maisha yenu?
How many?
We are more after challenge.
Tunaiangalia zaidi changamoto.
We don't remember the goodness of God.
Hatukumbuki wema wa Mungu.
The goodness of God is upon us every day.
Wema wa Mungu uko juu yetu kila siku.
Every day.
Kila siku.
We don't remember what we went through.
Hatukumbuki tulichopitia.
We remember the goodness of God in what we went through.
Tunakumbuka wema wa Mungu katika jambo tulilopitia.
We remember the goodness of God in what we went through.
Tunakumbuka wema wa Mungu kwenye mambo tuliyoyapitia.
Because when there is no way the spirit of praise can it come in your heart.
Kwa sababu haiwezekani. Hakuna namna roho ya sifa kaja moyoni mwako.
Some of you, you want to praise God, but you cannot.
Unajua baadhi yenu unataka umsifu Mungu, lakini hauwezi.
You cannot.
Hauwezi.
Because you don't know the anointing of praise in which way can it come.
Kwa sababu haujui upako wa sifa unakuja kwa namna gani.
The anointing of praise is coming to you when you remember what God has done in what you went through.
Upako wa sifa unakuja kwako unapokumbuka alichofanya Mungu katika jambo alilopitia.
When they closed the Red Sea, the song take place.
Walipovuka bahari ya Shamu, wimbo ukachukua nafasi, nyimbo zikaimbwa.
The songs take place. Praise God. When they close the Red Sea, praise God.
Walipoivuka bahari ya Shamu,
When they close, when they went the other side, spirit of praise take place.
walipovuka wakaenda upande wa pili, roho ya sifa ikachukua nafasi.
They started praising God, worshiping God.
Wakaanza kumsifu Mungu, wakaanza kumwabudu Mungu.
They were provocatively thinking
Walikuwa wamehamasishwa na kile ambacho Mungu alifanya, na ule utendaji wa Mungu, na ule muujiza mkubwa.
with what God has done, with the performance of God, with that great miracle. So they feel themselves.
Kwa hiyo wakajisikia hawawezi kuizuia mioyo yao kumsifu Mungu.
They cannot stop their heart to praise God. They keep praising God. They keep praising God.
Wakamsifu Mungu, wakamsifu Mungu.
The Bible is telling us there was a woman, his name is Mary.
Biblia inatuambia kulikuwa na mwanamke jina lake Mariamu.
Praise God. Are we together?
Sifu Mungu, haleluya.
Are we together? Miriam, what he did?
Miriam alifanya nini?
He praised God.
Alimsifu Mungu.
Where now women are praising God because of what he has done?
Wako wapi sasa wanawake wanaomsifu Mungu kwa ajili ya mambo aliyotenda Mungu?
When they were challenged in your marriage,
Kunapokuwa na changamoto kwenye ndoa yako, unalia.
you are crying. When no challenge, you don't remember the hand of God that keeps your marriage in that challenge.
Pasipokuwa na changamoto, haukumbuki mkono wa Mungu ulioitunza ndoa yako kwenye ile changamoto.
How can you praise God? You cannot.
Unawezaje kusifu? Hauwezi.
Who raised the song when they crossed the Red Sea? Who raised the song there?
Ni nani aliinuka na kuanzisha wimbo walipovuka bahari ya Shamu?
Who?
Ni nani?
Eh? Who?
Ni nani?
Miriam.
Mariam.
Miriam said, hey, let us praise God. Let us worship God.
Akasema tumwabudu Mungu kwa sababu walitafakari, walikuwa wafe, ilikuwa wafe, lakini Mungu akatenda ukuu wake.
Because we are meditating. He was about to die. They were about to die. But God, He performed His greatness. So that meditation bring praise.
Kwa hiyo ile tafakari ikaleta sifa, ikaleta sifa.
Bring praise. We have nowadays the woman of prayer, not the woman of praise.
Sasa hivi tuna wanawake wana maombi lakini sio wa kusifu.
We don't have.
Hatuna hao.
Because we don't have the women of meditation.
Kwa sababu hatuna wanawake wenye kutafakari, kumtafakari Mungu,
Meditating where God, He took them from.
wapi ambapo Mungu aliwatoa.
Don't have.
Hatuna hao.
Singing, you got to wake up and singing.
Unajua kuimba, huwezi tukaamka ukaanza kuimba.
Singing is coming through meditating the goodness of God in your life.
Kuimba kuna kuja kupitia kutafakari wema wa Mungu kwenye maisha yako.
Even if you don't know how to compose, just song will come.
Hata kama hujui kutunga wimbo, wimbo utakuja tu wenyewe.
Song will come.
Wimbo utakuja tu.
Because of meditating
Ni kwa sababu ya kutafakari wema wa Mungu kwenye maisha yako.
the goodness of God in your life. So we are living the life like nothing God did to our life.
Kwa hiyo tunaishi maisha kana kwamba hakuna alichofanya Mungu kwenye maisha yetu.
How can we praise God?
Sasa tunawezaje kumsifu Mungu?
We are living the life of being instructed
Tunaishi maisha ya kuelekezwa
with a challenge.
na changamoto.
Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
No.
Hapana.
Even if you are going something today,
Hata kama kuna jambo unalipitia leo linakuumiza sana, usikae kwenye hayo maumivu.
it's painful. Don't be in that pain. Look back.
Angalia nyuma.
Just turn away, look back.
Wewe geuka tu, angalia nyuma.
Remember where God took you.
Kumbuka wapi alikokutoa Mungu.
When turn again back, look forward,
Ukigeuka tena na kuangalia mbele, unaiona changamoto.
you see challenge. You start saying, you are Yahweh.
Unaanza kusema
Hey, hey, you are Yahweh. You are Yahweh. Alpha and Omega. You will turn immediately.
ghafla utabadilika.
Why immediately?
Kwa nini ghafla?
Because the result, you will see the greatness of God.
Kwa sababu matokeo utauona ukuu wa Mungu.
So when you come back, in your normal sense, one thing you will do, you will praise God because you know one thing.
Kwa hiyo ukirejea katika faida yako utamsifu Mungu, kwa sababu unajua kitu kimoja, anastahili sifa, sio kulalamikiwa.
He deserves to be praised and not to be complained. Simple.
Ni rahisi.
Among the things that makes me to see victory in my life.
Kati ya kitu kimenifanya nione ushindi kwenye maisha yangu, ushindi kwenye maisha yangu, mimi ni mtu wa kutafakari.
Victory in my life. I'm a man of meditation. Meditation.
Tafakari.
I'm just be in the room
Na kuwa chumbani usiku mzima, sisomi Biblia, sishiki simu, niko ndani ya chumba nakumbuka wema wa Mungu tangu aliponiita, changamoto zote
all the night. Not reading the Bible. Not just checking the phone. I'm inside the room. Remembering the goodness of God. Seeing the day you call me. Seeing all the challenge. See all the challenge. And still seeing what he's doing.
na bado naona anachokifanya,
So I'm seeing the praise is coming what? It's coming out.
na endelea kujisikia kwamba sifa zinaendelea ndani yangu.
I cannot complain.
Siwezi kulalamika kwa sababu najua hata sasa
Because I know even now he's going to perform the miracle.
anaenda kutenda muujiza.
So the same thing in your life.
Ndivyo kwenye maisha yako pia ni rahisi sana.
Very simple. If you want to have the right prayer,
Ukitaka kuwa na maombi sahihi,
remember where God took you from.
kumbuka ni wapi alikokutoa Mungu.
You know where God is.
Unajua Mungu amekutoa wapi.
You know.
Unajua.
You know.
Unajua.
Just you to be born again.
Yaani wewe tu kuzaliwa mara ya pili.
To be born again among all people in your family.
Kuzaliwa mara ya pili katikati ya watu wote kwenye familia yenu.
It's a great miracle.
Huo ni muujiza mkubwa sana.
It's a great miracle.
Ni muujiza mkubwa.
Just you to be born again.
Wewe kuzaliwa tu mara ya pili kati ya watu wote kwenye familia yako, baadhi yenu, yani ni wewe peke yako ndiye ambaye unaenda kanisani kati ya watu wote kwenye familia,
Among all the people in your family. Some of you, it is only you are going to church. Among other people. Still you don't see that is a great.
na bado huoni kwamba jambo hilo ni kubwa sana.
It's a sin against God.
Hiyo ni dhambi mbele za Mungu.
It's a sin.
Ni dhambi.
It's a sin against God.
Ni dhambi kwa Mungu.
So if you learn to remember
Kwa hiyo ukijifunza kukumbuka Mungu amekutoa wapi, ni rahisi sana
where God took you, it's very easy to have the right prayer.
kuwa na maombi sahihi.
There are some challenge need a prayer of thanks for prayer.
Kuna changamoto zinahitaji maombi ya kushukuru.
There are some challenge.
Kuna baadhi ya changamoto hata ukiomba
Even if we pray, this challenge can come out today.
na hiyo changamoto ikaondoka leo, usisahau
Don't forget, there's no end of challenge.
hakuna mwisho wa changamoto.
In the world will be tribulation.
Ulimwenguni mnayo dhiki, bali furahini, nimeushinda ulimwengu.
Cheer up. I have come thee. So meaning,
Kwa hiyo maana yake
there is a challenge is there.
changamoto zipo tu, lakini alisema nini?
But what is saying? Cheer up.
Furahini.
We don't apply cheer up.
Hiyo furahini sisi hatutumii hilo.
That's the problem.
Hilo ni tatizo.
But fighting.
Lakini kushindana, kupigana.
Nakukamua, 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 nakukamua. My dear,
Mpendo,
unakamua leo, kesho unakamua tena. Nakupasua, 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 pasuka, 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 pasuka. Tomorrow, pasuka tena. How? What kind of life?
ni maisha gani sasa hivi?
How can you eat a pizza?
Unawezaje kula pizza sasa?
How can you eat a burger?
Unawezaje kula burger?
How can you eat chicken?
Unawezaje kula kuku sasa?
You cannot.
Hauwezi.
Nakupasua, nakupasua, nakupasua. When are you going to relax?
Ni wakati gani ambao wewe utapata utulivu sasa?
When are you going to relax?
Lini utapata utulivu?
No way.
Haiwezekani.
He said there will be
Alisema mtakuwa nazo.
challenge in the world.
Kutakuwa na changamoto ulimwenguni.
But cheer, cheer.
Lakini furahini, furahini.
It's not about you.
Si Habari ya nini?
It's about me.
Ni mimi.
Because when you are in challenge, me, I'm there.
Kwa sababu unapokuwa ni changamoto, mimi nipo.
I am there to make sure I overcome thee.
Nipo kuhakikisha ninashinda hiyo changamoto.
Tunashinda na kushinda katika yeye. Alifanyeje?
Tutia nguvu.
You get it? Tunashinda na zaidi ya kushinda katika nini?
Yeye atutia.
Autia nini? Nguvu. Praise God. That's why I say there are sometimes in cheer up.
Ndio maana nasema wakati mwingine lazima tuwe tunafurahi.
Cheer up.
Furahi.
Because you see you're struggling, praying, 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 praying.
Sasa unaona unapata shida, unaomba, unaomba. Naomba, unaomba, unaomba.
1 month,
Mwezi mzima.
you are still there. Praying, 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 not eating.
Naomba, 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 naomba. Hauli.
Another month, you are seeing the same challenge.
Mwezi mwingine. Unaiona changamoto bado ipo.
Another, praying, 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 praying. 3 months.
Miezi mitatu unafunga, unaomba.
You're fasting, praying. No instruction of the Holy Spirit.
Sio maelekezo ya Roho Mtakatifu, ni changamoto tu.
It's just a challenge. No.
Hapana.
Praise God. Hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
So I know
Kwa hiyo najua Mungu
God is going to remove the thing we call murmuring spirit in you.
anaenda kuondoa kitu kinachoitwa roho ya manunguniko ndani yako.
It's easy. If I could live kind of that life,
Kama mimi ningeishi maisha ya namna hiyo, nisingefika hapa.
I could not be here. Because the prayer of complaining
Kwa sababu maombi ya manunguniko
cannot take you anywhere.
hayawezi kukupeleka popote.
Never.
Kama
You be a person of complaining.
utakuwa mtu wa kulalamika tu.
You cannot look light.
Hauwezi kuonekana ukiwa na nuru usoni mwako.
You cannot look light.
Huwezi kuonekana angavu.
How can you look light?
Unawezaje kuonekana angavu?
No way.
Haiwezekani.
There are some things must be there.
Kuna vitu lazima viwepo tu.
Must be there.
Viwepo tu.
There are some challenge.
Kuna baadhi ya changamoto
Can it come? You just left because God, you know it.
zinaweza kuja ukaziacha tu kwa sababu unajua Mungu unajua hii.
God, you know it.
Mungu anaijua hii.
He will wipe it.
Atalifuta.
He will wipe it. That's the God whom we save.
Atafuta. Huyo ndiye Mungu tunayemtumikia.
It's the God whom we save.
Ndiye Mungu tunayemtumikia.
It's not a bad father, it's a good father.
Sio baba mbaya bali ni baba mwema.
Finish the scripture there.
Ila wakakataa kutii wala hawakuyakumbuka maajabu yako uliyoyafanya kati yao. Lakini wakafanya shingo zao kuwa ni ngumu, na katika kuasi kwao wakaweka jemedari ili wairudie hali ya utumwa. Lakini wewe u Mungu uliye tayari kusamehe, mwenye neema, mwenye huruma nyingi, si mwepesi wa hasira, u mwingi wa rehema, basi hukuwaacha.
Praise God, hallelujah. So you can see it.
Unaweza kuona sasa
Complaining
malalamiko
change you in the wrong direction.
yanakugeuza na kuelekea mwelekeo usio sahihi.
Because when you fast, you pray about something, after finishing, you see the change is still there.
Kwa sababu unapofunga, unaomba kwa habari ya kitu fulani, baada ya kumaliza unaona bado changamoto iko pale.
You know, the prayer that you have sent before God,
Unajua maombi uliyopeleka mbele za Mungu, unasubiri majibu.
you are waiting the answer. They look at you.
Wanakuangalia, kwa nini huombi?
Why are you don't pray? I've prayed already.
Tayari nimeshaomba.
I've prayed already.
Tayari nimeshaomba.
God, He accepted it.
Mungu ameshakubali, ameyapokea.
He accepted it. I'm just waiting the time to come out from what I'm going through.
Nasubiri tu wakati wa kutoka kwenye jambo nalopitia.
Simple.
Ni rahisi.
I'm waiting what? The time to come out from what I'm going through.
Nasubiri wakati wa kutoka kwenye jambo nalopitia.
That is God whom we save.
Huyo ni Mungu tunayemtumikia na sio nje ya hapo.
Not out of it. But if every challenge you complain,
Lakini kama kwenye kila changamoto nalalamika,
no way you can see success.
hauwezi kuona mafanikio.
No way you can see success.
Hauwezi ukaona mafanikio.
No way.
Hauwezi kabisa.
There are some things we must have the knowledge of God,
Kuna vitu lazima tuwe na maarifa ya kimungu, ya kujua, hata tukiomba, lakini bado
of knowing. Even if we pray, but still, the one who will make us to come out from it
atakayetufanya tutoke ni Mungu.
is God. Our duty is to pray, but the work of removing us
Wajibu wetu ni kuomba, lakini kazi ya kutuondoa
From what we went through, or from the change that we are in, it's a work of God.
kwenye jambo tunalolipitia au kwenye changamoto ambayo tupo, hiyo ni kazi ya Mungu.
It's a work of God.
Ni kazi ya Mungu.
They are not crying, the people of Israel
Je, wana wa Israeli hawakuwa wanalia wakiwa Misri?
in Egypt? They were crying.
Walikuwa wanalia
Years to years.
miaka kwa miaka, walikuwa wanalia.
They were crying. Their crying was prayer before God.
Maombi yao, kilio chao kilikuwa maombi mbele za Mungu.
But God, He went right time to answer them.
Je, Mungu aliwaendea kwa wakati ule kuwajibu?
He waited. He do what? He waited. At his own time, He went to deliver them.
Alisubiri kwa wakati wake mwenyewe, akaenda kuwakomboa.
The same thing.
Ndivyo ilivyo.
Don't push to come out.
Usilazimishe kutoka, utatoka tu,
You will come out. You do what? You will come out. That is God.
utatoka tu. Huyo ni Mungu.
That's why there are two things that God was doing
Ndio maana kuna vitu viwili ambavyo Mungu alikuwa akifanya pale Misri.
in Egypt. First of all, we thought when God sent Moses to Egypt,
Kitu cha kwanza kabisa, tulidhani kwamba Mungu alipomtuma Musa Misri,
one miracle,
muujiza wa kwanza,
Pharaoh released his children. He released the children of God.
Farao ataachia watoto wa Mungu.
But we saw miracle,
Lakini tunaona muujiza,
nothing happened.
hakuna kilichotokea.
Another miracle, nothing happened.
Muujiza mwingine, hakuna kilichotokea.
So Moses, he was saying one thing.
Kwa hiyo Musa alikuwa anasema kitu kimoja: Mungu, kwa nini naenda kwa Farao?
God, why? I'm going to Pharaoh. He don't want to release us.
Hataki kutuachia.
He said, now, go.
Akasema sasa nenda tena, atawaachia.
He released them. Okay, fine.
Akasema sawa.
He went there.
Kaenda.
God said 1, 2, 3, 1, 2, 3.
Mungu amesema 1 2 3 1 2 3.
If you cannot do it,
Usipofanya hivi
it's going to kill you.
anaenda kukuua.
It's going to do 1, 2, 3.
Anaenda kufanya 1 2 3.
I said, okay, I won't.
Anasema siwaachii.
But God, He said to Moses, when you go, this time we release you.
Lakini Mungu amemwambia Musa, ukienda wakati huu sasa atawaachia ninyi.
And God cannot be a liar.
Na Mungu kamwe hawezi kuwa mwongo.
You get what I'm saying?
Nafikiri unaelewa anachosema.
Still, God cannot be what? He cannot be a liar. He went. He said, go to Pharaoh.
Katika neno lake amesema, nenda kwa Farao, mwambie 1 2 3.
Tell them 1, 2, 3. This time is going to release you.
Wakati huu sasa ataenda kuwaachilia.
But Moses is going to Pharaoh.
Lakini Musa anaenda kwa Farao, anamwambia 1 2 3.
He's telling 1, 2, 3. Still Pharaoh said, I'm not going to release you.
Bado Farao anasema sintawaachia.
God, he performed the miracle, performed the miracle.
Mungu akafanya miujiza, akaendelea kufanya miujiza.
Moses is going back again there.
Musa anaenda tena.
God is telling the same thing.
Mungu anamwambia kitu kile kile.
I think if it could be you or me, who could say this God is not a right God.
Nafikiri ingekuwa wewe au mimi, tungesema huyu sio Mungu sahihi, kwa sababu ni muongo.
Because he's a liar. How? He told me they will release me.
Inawezekanaje? Aliniambia tutaachiwa.
The language of God is not a human language.
Lugha ya Mungu sio lugha ya wanadamu.
That's God.
Huyo ni Mungu.
The language of God.
Lugha ya Mungu
Is that what?
sio ya wanadamu.
More than 7 times, God said he's going to release you.
Zaidi ya mara 7 Mungu anamwambia sasa hivi mtaachiwa, lakini Farao hawaachii.
But Pharaoh is not releasing them. God told Moses, no, this time he's going to release you.
Mungu anamwambia Musa sasa hii atawaachia.
But normally it may look like God was a liar.
Lakini kikawaida tunaweza kusema Mungu alikuwa mwongo.
But God always knows what he's doing.
Lakini wakati wote Mungu anajua anachofanya.
First, he wanted Pharaoh to know there is the one God who is mighty more than any god.
Kwanza alitaka Farao ajue kuna Mungu mmoja mwenye nguvu kuliko Mungu yeyote, miungu mingine yoyote.
There's a God who is supposed to be worshipped.
Kuna Mungu anatakiwa kuabudiwa.
There's a God who is more powerful.
Kuna Mungu mwenye nguvu sana.
There's a God who is great.
Kuna Mungu aliye mkuu.
He can do exceedingly abundantly.
Anaweza kufanya miujiza isiyopimika.
Praise God.
Sifa Mungu, haleluya.
Second, he wanted the people of Israel
Pili, alitaka wana wa Israeli wajue
to know God of Abraham, Isaac, and Jacob.
Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo ni Mungu wa kweli.
He is a true God. He said, first I'm doing this
Mara ya kwanza akasema nitafanya hivi
to make Pharaoh to know 1, 2, 3, 4.
kumfanya Farao ajue 1 2 3.
And even you, with your generation, to remember what I have done in Egypt.
Na hata ninyi pia na vizazi vyenu vyote mkumbuke nilichokifanya pale Misri, ili kwamba vizazi Vinavyokuja
So that the upcoming generation should respect me and fear me.
viniheshimu na kuniogopa.
So he was performing all those purposely.
Kwa hiyo alikuwa anafanya yote yale kwa makusudi.
Praise God, hallelujah.
Sifu Mungu, haleluya.
So even you in your life, if you remember where God took you from, praise God, hallelujah.
Kwa hiyo hata wewe kwenye maisha yako ukikumbuka alikokutoa Mungu, sifu Mungu, haleluya.
It's very easy to have the right prayer.
Ni rahisi sana kuwa na maombi sahihi,
To praise God in challenge.
kumsifu Mungu wakati wa changamoto, kumshukuru Mungu kwenye changamoto.
To thank God in challenge. You have challenge. You don't pray for your challenge. You are praying for Mama Mwinji.
Uko kwenye changamoto lakini hauiombei changamoto yako, unamwombea mama Mwinji hapo.
Yaani wewe unamwombea Mama Mwinji kati ya matatizo.
Hapana.
Mimi namwombea Mama Mwinji. Hii tatizo langu achana nalo. God said, love your neighbor as you love yourself.
Mungu amesema mpende jirani yako kama unavyojipenda wewe mwenyewe.
Let me pray. God will deal with mine. Me, I'm praying for, I'm strength for Mama Mwinji.
Mungu atashughulika na jambo langu, lakini mimi namwombea mama Mwinji.
That's it.
Ndivyo ilivyo.
That is God. That is God.
Huyo ndio Mungu.
Mimi nashughulika na Mama Mwigomore hapa namwombea.
Huyo ni Mungu.
Lakini nikasema, mbona huyu ana challenge? Mbona huyu ana challenge kubwa? Mbona huyu Mama Ana ana challenge kubwa Mama Mwigomore? Nasema mimi nimejitolea, love your neighbor. Mungu anajua what I'm going through, lakini I want to strengthen what? Mama Mwigomore. That's life.
Hayo maisha na sio nje hapo.
Not out of it. If you learn to live
Ukijifunza kuishi
and kind of life,
maisha ya namna hiyo,
your children,
watoto wako watapata mambo mazuri.
they will experience God. Kwa sababu hata watoto uliokuwa nao ni wema wa Mungu. Hivyo unavyowaona ni wema wa nini? Ni wema wa Mungu. Praise God. It's the goodness of God.
Ni wema wa Mungu.
Lakini ukisahau, if you forget where God took you from, you cannot have the right prayer.
Ukisahau alikokutoa Mungu, huwezi kuwa na maombi sahihi, na Mungu atauondoa mkono wake,
And God will move his hand. You will see what your children is going to go through.
na wewe utaona watakayoyapitia watoto wako.
Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
I say you need to have a two. There is two kind of that prayer.
Nimesema kuna aina mbili ya maombi mazuri, usikengeushwe.
You should be diverted. Praise hallelujah. Two kind of prayer.
Kuna aina mbili ya maombi, maombi mazuri sana.
A very good prayer. First is a prayer that you are instructed
Kwanza ni maombi unayoelekezwa na Roho Mtakatifu.
with the Holy Spirit. Second, to remember where God took us from.
Pili, kukumbuka alikotutoa Mungu.
You look where you're coming from.
Unaangalia ulikotoka
10 minutes.
dakika 10,
You look the challenge.
alafu unaiangalia tena hiyo changamoto,
You see the hand of God is mighty upon you more than the challenge that you are seeing at that time.
unauona mkono wa Mungu ni mkubwa sana juu yako kuliko changamoto unayoiona kwa wakati huo.
Kwa sababu huwezi kujua ukubwa wa mkono wa Mungu juu ya maisha yako kama hujakumbuka alikokutoa. Huwezi. Lazima ukumbuke alipokutoa ndio utajua ukubwa wa mkono wa Mungu uliokuwa juu yako. You will know.
Utajua
There is no way you can acknowledge the presence of the mighty hand of God upon your life.
hawezi kupata uzoefu wa mkono mkuu wa Mungu juu ya maisha yako.
You cannot.
Hawezi.
What he said, Moses,
Musa alisema nini?
if you cannot go with us,
Usipoenda pamoja nasi,
don't take us from this place.
usitutoe mahali hapa.
God is saying, I will go with you and I will give you joy.
Mungu akasema, nitaenda pamoja nanyi nami nitawapa raha.
He said, my presence
Anasema uwepo wangu, uwepo wangu utaenda pamoja nanyi nami nitawapa raha, nitawapa furaha.
will go with you and I will give you rest. I will give you joy. Why? Because Moses, he told God, we know where we are coming from.
Kwa sababu Musa alimwambia Mungu, tunajua tulikotoka, tuliona mkono wako mkuu, tuliona nguvu zako kuu kwenye changamoto, kwenye hali mbalimbali, kwenye jangwa, jangwani tulikuona wewe ukitupa mana, tukinywa maji.
We saw your mighty hand. We saw your mighty power in the challenge, in the circumstance, in the wilderness, in the desert. We saw you giving us manna. Drink the water. Praise God, hallelujah.
Sifu Mungu, haleluya.
He said, the place we are, we have sinned against you.
Mahali tulipo tumekutenda dhambi, lakini Mungu
But God, don't tell us to go without you.
usituambie tuende pasipo wewe.
No, no, we cannot.
Hatuwezi, kwa sababu tunajua kitu kimoja, pamoja na udhaifu wetu, pamoja na maumivu yetu, pamoja na upumbavu wetu, tunajua kitu kimoja,
Because we know one thing. With our weakness, with our pain, with our foolishness, we know one thing. You are mighty presence.
uwepo wako mkubwa mno ukiwa pamoja
It will be with us.
Egypt,
Kama ulivyokuwa pamoja nasi Misri, hatuwezi kuondolewa.
there is no way it can be taken. So Moses refused.
Kwa hiyo Musa alikataa
Moses refused just to go themselves.
kwenda peke yao.
They said, no, no, let your presence
Akasema hapana, uwepo wako uende pamoja nasi.
go with us. God said, my presence will go with you.
Mungu akasema uwepo wangu utaenda pamoja nanyi.
So sometimes it is very hard to know that there's the presence of God upon your life
Kwa hiyo wakati mwingine ni ngumu sana ujue kuna uwepo wa Mungu kwenye maisha yako
if you don't remember where God took you.
usipokumbuka alikokutoa Mungu.
You think God is not with you.
Utadhani Mungu hayuko pamoja nawe.
He is not with you.
Hayupo pamoja nawe.
If God was with you, why this?
Kama Mungu angekuwa pamoja nawe, kwa nini hivi?
Why this?
Kwa nini hivi?
If God was with me, why this?
Kama Mungu angekuwa pamoja nami, kwa nini hivi?
If God was with me, why this?
Kwa nini Mungu angekuwa pamoja nami, kwa nini hivi?
If God is available, why this?
Kama Mungu yupo, kwa nini hivi?
Hey, you cannot know.
Na huwezi kujua.
You cannot know.
Hauwezi kujua.
In challenge, you cannot know.
Kwenye changamoto hauwezi kabisa kujua.
Because at that time, challenge has the louder voice.
Kwa sababu kwa wakati huo changamoto ina sauti ya juu zaidi.
Louder voice.
Sauti ya juu zaidi.
But if you remember where God took you from, if you remember what God did in your life, if you remember the way God carried you, if you remember the way God protected you, even the same challenge that you are in, you will see the presence of God physical
Lakini ukikumbuka Mungu amekutoa wapi? Ukikumbuka Mungu amefanya nini kwenye maisha yako? Ukikumbuka jinsi alivyokubeba Mungu, ukikumbuka jinsi alivyokulinda Mungu, hata changamoto hiyo hiyo ambayo upo, utauona uwepo wa Mungu dhahiri umejaa pale kuliko changamoto yako.
is full more than your challenge. Is available more than your challenge.
Upo pale kuliko changamoto yako.
You will see.
Utaona.
You will see it.
Utaona.
You will see it.
Utaona.
Kwa sababu kukumbuka Mungu alikokutoa kunafanya uweze kuelewa namna Mungu alivyokuwa upande nini? Upande wako. Au alivyo nini? Upande wako. You took me from far away. You call my name from far away. And you say, I am for you. And you say, I am for you. Praise God, hallelujah. You can see it.
Unaweza kuona sasa.
You took me from far away. You call my name from far away.
Uliniona tokea mbali ukaliita jina langu.
You call my name from far away.
Ukaliita jina langu tokea mbali.
And you said, I am for you.
Nao ukasema mimi ni kwa ajili yako.
Praise God, hallelujah. So change your prayer.
Kwa hiyo badilisha maombi yako.
Have meditation.
Uwe na muda kutafakari.
The goodness of God is available.
Wema wa Mungu upo.
Even if you don't see.
Hata kama wewe hauoni, lakini upo.
But is available. He is available.
Upo.
If you remember where God, He took you from.
Ukikumbuka ni wapi ambapo Mungu amekutoa.
If you do what? Where God, He took you from.
Ukikumbuka Mungu amekutoa wapi.
If you remember.
Ukikumbuka.
If you don't remember, you cannot see the mighty hand of God upon your life.
Lakini kama hukumbuki, hauwezi kuona mkono mkuu wa Mungu kwenye maisha yako.
Every time what you see, the presence of the challenge.
Kila wakati utakachokiona ni uwepo tu wa changamoto.
The presence of what? Of the challenge.
Uwepo wa changamoto.
Every time, the presence of the challenge.
Kila wakati uwepo wa changamoto.
And there is no end of challenge.
Na hakuna mwisho wa changamoto.
There's no end of challenge.
Hakuna mwisho wa changamoto.
No end.
Hakuna mwisho.
Where the end of challenge?
Mwisho wake ni wapi?
The number of the challenge is what?
Lakini bado idadi ya changamoto imeongezeka.
Is increased. We thought if you reach the age of maybe there,
Tunafikiri kwamba labda ukifikia umri wa miaka,
praise God, hallelujah, maybe miaka 50, 60 huko 70 70, wenye nafikiri kwa miaka 50, sema yani nikiwa mkubwa nitakuwa na raha. Yani nikiwa mkubwa kwa kweli sio nitaitwa baba nikiwa mkubwa. Ila ukiwa mkubwa unatamani kuwa mtoto. Mtoto anatamani kuwa mkubwa. Na mkubwa anatamani kwamba kwa muda ningepumzika. Niwe nini? Mtoto kwa muda. Kama Mungu anaruhusu kutoa likizo ya kuwa mtoto, hata kwa miaka 2 unakuwa mtoto, alafu baada kidogo anakurudisha tena kidogo uende uendelee kukua. Lakini huwezi kupumua kwa sababu ndio umeshakuwa mkubwa. The more you go up, the more you go up, the challenge become big, big, big.
kadiri unavyokuwa, kadiri unavyokuwa, changamoto inazidi kuwa kubwa.
Na saizi kama una watoto, kama una watoto ndio hivyo, wameoa, wamezaa, wajukuu wote kwa babu. Kwa babu. Wajukuu kwa babu tena. Yaani umelea watoto wameshakuwa, wanasema huu ni muda sasa wa mimi na mwenzangu wa kupumzika.
Tunajua tuna 10,000, tuna 20,000, tutakaa tutakula. Unasikia, nendeni kwa bibi yenu, kwa bibi, kwa bibi, kwa babu. Mama wanaangania kukaa huko, wakae huko huko. Kuwakataa huwezi. The number of the challenge is increased.
Idadi ya changamoto inaongezeka.
It's increased.
Inaongezeka.
Praise God, hallelujah. So God love you so much. Stand up wherever you are right now.
Kwa hiyo Mungu anawapenda sana, simama mahali ulipo.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.